Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na kubwa zaidi tuko Upanga hapa mahakama ya mwanzo Kariakoo wilaya Ilala, na issue ni inahusu Duma ameletwa hapa. Kama unaona hivi karibuni aliposti picha kama ameoa hivi mrembo fulani hivi, lakini kubwa zaidi leo tulipata taarifa kwamba atapandishwa mahakamani, kuna tuhuma ambazo zinamkabili, na kweli leo amepandishwa mahakamani na kusomewa mashtaka mawili na mheshimiwa hakimu Rwambali, na kesi yake imeahirishwa mpaka siku ya kesho. Na kikubwa zaidi kesi inayomkabili kama nilivyokuambia, kesi ya kwanza ni issue ya kutishia uhai na kesi ya pili ni ya madai, lakini zote amezikana mbele ya hakimu Rwambali na kesi imetajwa kama ilivyokuwa kesho. Lakini kubwa zaidi aliulizwa maswali mawili matatu kuhusiana na hizo, lakini Duma aliweza kujitetea. Binti huyu alimwambia hakimu mheshimiwa Rwambali kwamba anashindwa kutoka hata nyumbani kwenda kwenye matibabu, maana ni mgonjwa, kutokana na vitisho hivyo ambavyo amekuwa akivipokea kutoka kwa mtu ambaye anamdai kwamba ni Duma. Anadai kwamba hivi karibuni kuna watu ambao walimfuata kinyuma wakati anaendesha gari na watu wao kumwambia asipofuta kesi basi watamfanyia kitu kibaya. Tuhuma hizo zimemfanya binti huyo ashindwe kufanya mambo mengi kutokana na hali ya usalama wake kihofia. Hakimu wa kesi hiyo amesema kesi hiyo itaendelea kusikilizwa siku ya kesho. Mheshimiwa Hakimu Rwambali amesema dhamana ya mtuhumiwa iko wazi na tayari ndugu wa Duma wanaendelea kushughulikia dhamana. Duma ambaye alikamatwa toka Jumamosi amelala kituo cha Msalenda jijini Dar es Salaam na leo akapandishwa mahakamani asubuhi.